Katibu mkuu katika idara ya maslahi ya kijamii Joseph Motari amehimiza ushirikiano katika juhudi za kukabiliana na visa vya dhuluma dhidi ya watoto humu nchini. Akizungumza wakati wa kongamano la kujadili mbinu za kukabiliana na visa vya dhuluma ya watoto, Motari amesema kuna haja kuhakikisha visa vya watoto kutelekezwa katika jamii vinashughulikiwa. Motari ameongeza kuwa serikali inatumia zaidi ya shilingi milioni 400 kuwasaidia watoto 20,000 walioko katika shule za upili na ambao wanahitaji usaidizi.
That we made the program. But again,
Of National Positive Parenting Program and Development, Director of Social Assistance, Social Curriculum, and I think the children want PS guidelines, I think they are there. The redactors here.
all children officers have been trained on preventing and countering violent extremism to enhance our efforts in protecting children from radicalization. Today marks the beginning of a concerted effort to create a safer and a brighter future for all children in Kenya. Our collective resolve, strategic planning, and collaborative spirit will drive us forward in eradicating violence against children.